Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo la Uswahili, leo ikiwa tarehe 7 Agosti 2025. Jina langu ni Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News DRC. Taarifa kuu siku ya leo ni watoto mayatima kuachwa bila usaidizi kutoka kwa serikali katika mji wa Kasindi wilayani Beni.
Leo kuorfelina Tukinge Yatima kumeongezeka mayatima wa kutoka Walikale, kutoka Miriki, kutoka Vitshumbi, kutoka Kibirizi, kutoka Kisaka. Leo wamekuwa 600, wamekuwa 600 wenyewe wamekufisha wazazi, wanawachinja, kuwalunguza na kuwapiga masasi.
Na hali yao ikoje?
Hali yao wanagonjwa, wanakosa chakula, wengine wamekuwa machafu inavimba, wa malisho kukimbia vita, na mwingine alikuwa opere iko mopitale na sai, na mwingine alilungulia munyumba, alikuwa jirani anatoka Shasha Masisi, na alilungulia munyumba.
Wakazi wa mji wa Goma waomba usalama.
Kwanza batupatie amani na basituue, basitunyang'anye vitu, batuchunge sa vile ngizo wanasema soda anachungaka raia na mali yake, kwa wanatuchunga sisi na mali yetu.
Ni hayo kwa siku ya leo, karibu tena. Moja kwa moja tunakwenda hadi katika mji wa Kasindi Lubiriha wilayani Beni, Kivu Kaskazini, mpakani mwa Uganda na DRC, ambako kituo kinachowapokea watoto mayatima Tukinge Watoto chalalamikia serikali kusaidia watoto mayatima zaidi ya 600 ambako kwa sasa hawana chakula na dawa, na wengi wao wakiwa wagonjwa kwa sasa. Desange Kavira Maliro ndiye mkuu wa kituo hicho, amezungumza na MTV1 kwa njia ya simu.
Ndiyo, mie niko mama jinangu Kabuo Maliro Desanje, mimi nachunga watoto mayatima Kasindi Lubiriha, territoire de Beni, province du Nord Kivu, DRC. Hapa Kasindi Lubiriha iko frontiere, iko mpaka na Uganda. Leo kuorfelina Tukinge Yatima kumeongezeka mayatima wa kutoka Walikale, kutoka Miriki, kutoka Vitshumbi, kutoka Kibirizi, kutoka Kisaka. Leo wamekuwa 600, wamekuwa 600 wenyewe wamekufisha wazazi, wanawachinja, kuwalunguza na kuwapiga masasi.
Na hali yao ikoje?
Hali yao wanagonjwa, wanakosa chakula, wengine wamekuwa machafu inavimba, wa malisho kukimbia vita, na mwingine alikuwa opere iko mopitale na sai, na mwingine alilungulia munyumba, alikuwa jirani anatoka Shasha Masisi, na alilungulia munyumba. Manake hewa iko mubaya, iko mubaya, iko mubaya sana. Njoo hapa viko hapa, habana chakula, habana mavazi, habana viatu, habana dawa, njoo hapa viko hapa.
Sasa unafanyaje kulisha ama kuwalea hawa watoto ambao hawana wazazi?
Ndiyo, ni kugumu sana, iko ngufu, iko ngufu sana. Kupata chakula inakuwa shida, kupata mavazi inakuwa shida. Na wengine walikufa mwaka jana, wengine walikufa wawili juu ya kukosa dawa na kukosa chakula, walifariki. Na njoo nakosa nifanye nini?
Serikali inasemaje?
Serikali haiseme kitu. Kasindi Lubiriha ni mwisho ya Kongo, ni mwisho ya Kongo, maanake niko muzone rouge, axe oublié par les humanitaires. Msaada inakuya kuba wakimbizi wakubwa wakubwa, me wakimbizi watoto hawapate msaada, na hapa ni wayatima tena ni wakimbizi.
Kitu gani unaomba kifanyike kwa haraka?
Mie yenye mimi naomba ifanyike kwanza kwa haraka, mimi naomba kwanza amani, bakubwa ya nchi wasikilizane, juu amani kuwe, wayatima wasiongezeke. Na mimi naomba chakula na dawa na mavazi na masomo itaingia hapa sasa hivi, juu kuko wenyewe walikuwa wanasoma lakini wamefanya miaka 2 Walikale na hawasomake juu ya vita kila siku. Sasa huku mimi napenda niwaingize kwa masomo, ndio mimi naomba msaada ya chakula, dawa, mavazi, na kwenye mimi naishi kumekuwa kwa kidogo. Nilikuwa napenda banikamatize zingine parcelle zile zinanizunguruka kusudi bakuwe napata nafasi ya kulala mzuri.
Sasa wewe mwenyewe unatosha chakula wapi?
Ni shida, mimi naendaka niko nalomba msoko, mimi naendaka niko nalomba mbarabara.
Ni watoto wa umri gani ambao unao?
Bo, mwenye niko naye hapa wa mdogo mubote iko na miezi 4. Iko na miezi 4 balichinja mamake. Akabakia kumaiti ya mamake, njoo wa mdogo mwenye niko naye. Kisha kuna kwa wa mwaka moya, miaka 6, kuna kwa wa miezi 7, miezi 8, miezi 10, miezi 11, na miaka 15 kupanda. Kupanda na bajane na wote biko.
Huyu wa miezi 4 mamake aliuawa wapi?
Mamake aliuawa Miende Rugeti huku mumapori kwenye kuko ADF na ilichinja mamake, mtoto akabaki.
Sasa unafanyaje ili watoto wakufikie? Inakuwaje?
Bo bana baleta. Unaona Lubiriha tuko ku frontiere. Lubiriha tuko ku frontiere, alors batu wanatoka mumapori, wanatoka kule mumavita mbalimbali, Walikale, Masisi, Kanyabayonga, Kirumba, Boga, Eringeti, banakimbia Wicha, banakimbia Mandumbi, Katwiguru, Rutshuru, wanakimbia Bunagana, wote wanakimbilia hapa Kasindi Lubiriha. Asa wakati wanaona kuko kituo kwa mayatima ni wanakuya kuikala na wengine wanakia jiandikisha.
Shida sana. Hapo kuna uongozi wa serikali ya Kinshasa. Wao wanasemaje?
Mbo waongozi wa serikali wenye biko hapa, basi tuko muvita, kila mtu ni mkimbizi, hakuna wa kusaidia mwingine. Na viongozi wa serikali nao ni viko tu muvita, kutoka Beni kufika Kasindi, kutoka Kasindi kuenda Butembo, yote ni vita, yote ni vita, kuchinja watu, kulunguzia watu manyumba. Niko na bayatima wenye balilunguzaka hospitali Lume, wagonjwa wote wakalungulia hospitali, wote wanakuja hapa ku kituo cha mayatima. Na wasemi kitu, nao ni wakimbizi wakubwa wa serikali ya hapa.
Lakini si hapo ndio wameweka makao makuu ya mkoa ya guvernora.
Bo gouverneur iko Beni vile. Beni vile, mie niko Kasindi Lubiriha, kutoka Beni vile kwenye kuko kikao, kwenye kuko makao ya gouverneur ni 80 km na kwenye mie niko. Kutoka Beni vile.
Kwa hiyo hawajui haya matatizo.
Bo, mie sia monaka, sia msikiaka, unaona iko jeshi, haiko raia, kumsogelea haiko kwepesi, lakini kwenye yeye anaishi ni kilomita 80. Na ba orphelin militaire Malunya Senge baliua ba jeshi 75 na bakaacha watoto mayatima 31. Gavana yetu ya Kongo haione wale wayatima wenyewe wa babao wanakufia kufro, haiwaone, haibangaikie. Wote wanakuja hapa ku kituo kwa mayatima tukinge yatima.
Umesema hapo jana kwamba kuna mmoja amefanyiwa operation sijui ya uzazi nini inamsumbua?
Bo, ilikuwa mbegu za kianaume zilikuwa zinavimba na alitoka Walikale na ile magonjwa wamekimbia Nyantura kutoka Walikale. Ndio mbegu ya kianaume ilikuwa inavimba. Ndio wakasema kuko mshipa yenyewe kunashukisha mai mwa ile mbegu ndio inavimbisha. Ndio mtoto mwenyewe amepata operation na ndio ametoka mwanestesi sasa. Tokea jana ilikawia kabisa, ilikawia. Iko saa iko hospitali, iko hospitali sasa.
Lakini nafika unapeleka malalamiko yako kwenye wizara ya kiutu ama droits humains, na lazima uambie serikali ya Kinshasa inasemaje.
Bo, serikali ya Kinshasa basi sina connection zabo, sina namba zabo juu nilalamike niwaelezee vile mimi nasumbuka sana na watoto mayatima wenyewe wazazi wao wamewachinja, ni wa témoin ya massacre, biko traumatisé, biko colérique, inaomba wanapata psychologue, psychiatre wa kufanya écoute yao ya kuwatuliza. Juu hapo kukamata mpanga, kukamata shoka haiko kitu. Juu aliona vile wamechinja babake, wanachinja mamake, ni shida sana kabisa. Huku hakuna ile droits humains, hakuna, hakuna kabisa, hakuna, ni pori, ni village.
Huku wakazi wa mji wa Beni na Butembo nao wakilalamikia unyanyaswaji unaotekelezwa na vyombo vya usalama kuwadhulumu wakazi wa chini ambao wameteseka kwa vita vya muda mrefu. Wakati huo huo, wapiganaji zaidi ya 50 kutoka CRP yake Thomas Lubanga wamesalimisha silaha zao kwa serikali mkoani Ituri. Jermain Hassan Kiawere na taarifa ya habari zaidi.
Wakiwa wadhaifu sana kwa ukosefu wa huduma msituni, baadhi yao Waliohojiwa na kitengo cha mawasiliano kwenye ofisi ya gavana wa Ituri wamesisitiza nia yao kabla ya magumu wanaopitia.
Kitu ya kwanja yenyewe nasumbua si fasi sitakula mzuri pana, kwa sababu manyanyaso lishinda ilipita si kipimo sana. Banduku wetu kona teseka oku na oku, jwele njo bakuba bakasikilizana kati yabo njo ikaunda chama nini ya autodefense ile. Wakati tuko na tunaona hivi banyeta soutenir kazi ile na nguvu juhudi yabo pana, tukakamata charge ngambo yetu tulirudia kupori.
Kupori mnukia ishi jesi mesi kwanja.
Vraiment kuishi yetu likawa difficile mwa mubaya mpaka ta sasa sate tupana mzuri kukula yetu nzala nzala, maneno yetu yote kwa nzala nzala.
Kule tulikaishi na chakula nyeba tuliacha ya kumashamba shamba kule kubwa banyeli kia kubwa yote baisha panda kutsiko banye tunaacha hiyo presque ba group yetu nyingine nye banye bapalisikia kuma watu baligawa si bapokea si mzuri sana. FARDC gouvernement napokea si yote pia sana.
Kamanda huyo mmoja waliojisalimisha akisema,
Mpo na ngai nakosenga na bandeko na ngai baza na zamba basala makasi oya tosangisa makasi na so tokosunga gouvernement,
mimi nitaomba wale wenzangu wote wanaobaki msituni kuja kusalimisha silaha ili tuunge kwa pamoja na tuungane na serikali ya Kongo. Tangu tumeanza hatujafanikiwa na kitu, ila muhimu ni kuondoka msituni na hakuna kyokyote.
po baza kuna bamona makambo ezoleka na kati ya kuna malamu eza te. Banda tobandaki mosala na Kasindi nini nini, eloko malonga eza te.
Jilingongo Chikudi, msemaji wa operesheni za kijeshi dhidi ya makundi yenye silaha katika mkoa wa Ituri, akiambia vyombo vya habari kwamba hii ni matokeo ya msako wa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC dhidi ya waasi mbalimbali katika mkoa wa Ituri na kando kando.
Forces armées de la République démocratique du Congo viennent d'appuyer sur l'accélérateur opérationnel.
Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imegusa nafasi muhimu ya kuweka nguvu dhidi ya makundi yenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
La pression militaire exercée par les forces armées contre les groupes armés hostiles au processus, voici les fruits.
Na hiyo ni mojawapo ya operesheni za kijeshi tangu tarehe 26 Julai mwaka 2025 hadi sasa.
Du 26 à nos jours où les opérations militaires ont été lancées par les commandants des opérations, par les commandants secteurs
Na operesheni hizo ziliweza kuandamwa rasmi na kamanda mkuu wa operesheni Ituri Jenerali Bruno Mandevu kwa ruhusa yake gavana wa Ituri Johnny Luboya Nkashama, ambao wamejiweka kwa karibu kwa kuweza kupiganisha makundi yenye silaha na kurejesha amani mashariki mwa Kongo, haswa katika mkoa wa Ituri.
le général Bruno Mandevu, sur instruction du gouverneur militaire, commandant des opérations, lieutenant général Luboya Nkashama Johnny, voici plus de 60 éléments de CRP rendus, qui se sont rendus aux forces armées.
Tazama sasa, zaidi ya waasi 60 wa CRP wamesimamisha silaha zao na wamejisalimisha kwa jeshi la Kongo, na nguvu hizo zitaendelea dhidi ya makundi hayo.
Et nous disons que cette pression va continuer. Vous avez suivi les commandants des opérations. Vous avez suivi les commandants sectaires. Actuellement, nous appelons les autres à ne pas hésiter de sauver leur vie, de quitter la brousse et de se rendre aux forces armées de la République démocratique du Congo pour avoir la vie sauve.
Mliweza kumsikiliza kamanda wa operesheni hizo, na kwa sasa tunaalika wengine wote kuweza kusalimisha silaha zao, na hiyo ni hatua ya kuokoa maisha yao wakiondoka misituni. Hata kama kutakuwa itilafu, hata hakutakuwa itilafu, jeshi la Kongo litaweza kushurutisha amani kote katika mkoa wa Ituri.
Et plus rien ne sera comme auparavant. Quoi qu'il en soit, quoi qu'il en coûte, les forces armées vont imposer la paix et restaurer l'autorité de l'État sur toute l'étendue de la province de l'Ituri.
Huu ni ujumbe muhimu wenye nguvu ambao tunatolea kuwa raia muhakika kabisa hawezi kujiondoa msituni na kusalimisha mbele ya wanajeshi ya Kongo kwa kuokoa maisha yake.
Ça, c'est un message fort que nous lançons encore une fois. Nous réitérons que le bon citoyen se retire et se rende aux forces armées pour avoir la vie sauve.
Tazama, hiyo ndio ujumbe muhimu, na tutaweza kufanya lolote ili kumaliza kikundi hiki kia CRP na kurejesha amani na kuweka kando.
Voilà ce qui justifie la présence de ces éléments, autrefois les éléments de CRP de Thomas Lubanga, et nous allons déplumer ces mouvements jusqu'à le mettre hors d'état de nuire.
Mashirika za kiraia zina mtazamo gani? Ramsi Markidogo ni wa shirika la raia katika wilaya la Mambasa.
Kama wanaamua kujiripoti kunako government yetu ni kitu kia maana sana, kwa kuwa jimbo letu la Ituri lina shida nyingi sana la ukosefu wa usalama, na wakati kunakuwa watu ambao wanaamua kuachana maneno ya vita juu tuishi na amani, juu tuishi ndani ya usalama sisi sote. Kama jimbo letu la Ituri litajengwa mu maneno ya vita, mu maneno ya ubaguzi wa kabila, itakuwa kitu kia maana sana, na ndio maana tunaita jeshi waweze kuwapokea, na vile vile wale ambao wangali nyuma ndani ya pori ambao wangali nabeba silaha, kwa kuwa kunakuwa vile vile wengi ambaye wangali porini wangali wakibeba silaha, tawaita nao waweze kujiripoti mbele ya government yetu, na government itaweza kuwapokea, wataishi vizuri.
Kumbuka kwamba awamu hii ya kuja siku chache baada ya MONUSCO kushawishi makundi yenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusalimisha silaha na kuungana na mchakato wa serikali pia na wa MONUSCO wa kutafuta amani na usalama mashariki mwa Kongo. Jeremy Hasani Kiawere, MTV News.
Wakazi wilayani Mambasa mkoani Ituri wakilalamikia ukosefu wa usalama. Rams Malkidogo ni kutoka mashirika ya kiraia eneo la Mambasa Ituri.
Sisi kama shirika la raia tangu mwezi wa 6 hadi siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu tumeweza kuhesabia visa 66 vya Wizi wa watu ambao wanabeba silaha wakiingilia raia ndani ya sheferia Babila Babombi, mkoa wa Ituri ndani ya jimbo letu la Mambasa. Na ni watu ambao wanabeba silaha wanaingilia zaidi sana watu masaa za usiku, wakiwanyang'anya na wakibeba mali yao, na hata kunakuwa wengine ambao wanafungwa au wanafunga mtu, wanamtesa, wanampika, na hata kunakuwa hata wenyewe ambao wanalumia wakiwapiga na masasi. Na ndio maana sisi kama shirika la raia tunatoa mwito wetu kwa serikali waweze kujiimplique ndani ya hiyo hali ambaye ni ya ukosefu wa usalama. Raia wanaendelea kuteseka, raia wanaendelea kuibiwa mali, na japokuwa tunakuwa na government ambaye inakuwa na kazi ya kuweza kuchunga raia na mali yake, na ndio maana tunawaita waweze kuweza kujiimplique porque hawa mabandia ambao wanatesa watu waweze kushikwa na hata siku moja wafungwe kunako gereza.
Kivu Kusini, bado mapigano ikiendelea kati ya wapiganaji wa Zalendo na Twirwaneho wilayani Fizi na Mwenga, Kivu Kusini. Katika mji wa Goma, eneo linalodhibitiwa na waasi wa AFC M23, wakazi wakiomba amani na usalama na kuwapunguzia kodi. MTV1 imetembelea katika kata la Virunga mjini Goma.
Na ingelikuwa ni hivyo anafanya mitingi kwa wewe kumutu njoo anamwambia yenye anataka muroni bien. Meiko ile mzuri ya kwa rafika oh umunyumba bana briskie mutu.
Ndio.
Wewe bana briskie mutu tu, wala chef de quartier anakuchukia tu anakubeba.
Wala chef de quartier anakutaya, anasema uko mzalendo vya bongo jo unamwima
Urikepa sie bashene hapa bakisia bateba bazalendo, sie bote bashene.
wanakubeba.
Batatubeba na wanatumaliza.
Mnataka nini?
Mimi nataka kwanza batupatie amani na basituue, basitunyang'anye vitu, batuchunge sa vile ngizo wanasema soda anachungaka raia na mali yake. Fo wanatuchunga sie na mali yetu. Batuchunge sie na mali yetu.
Aha.
Fo sie basheni, sasa tuko ba kidogo. Ukiniwa sa vile mie kijeshi, niko na familia yangu. Fo kwanza niweke familia yangu itabakia eh.
Majina naitwa Kavira Keta Nyiramwiza Wasi. Hatutaki kila mtu bakwa na kia tugongea kumulango, utalipa ota, utalipa ota, utalipa ota. Mutupatie bureau kama ni kumeri, tujue kama kila mwezi ni 3000 ule 6000 gisi munasema, mtu peke anakuwa nafika analipa pale kumeri, munampatia kitambulisho na rudia kwake kunyumba. Meya kukuwa na kia tulipisha oh hivi na hivi hivi na hivi, tunakuwa sasa tuko na madeni ya watu, tunakatala chef.
Bo, mimi nafurahia au wamejipeleka leo, mimi najifurahia. Ingelikuwa ni hivi kila siku banakuya tu anakuambia wane kaka.
Ananikuta niko kunya lupangu na mwimani pembeni, ananiasema niko mzalendo, wananibeba na
Sio sasa maneno yenye imekuwa leo mimi nijenga. Na kama mimi naweza jiunga ni juro yangu imependa.
sasa kwa mzalendo juu ya chungwa
Me kama wananikutana nafasi niko nakunya na marafiki yangu na ndugu yangu naenda kutana banatubeba.
ana unamulomba na mwimba
Banatubeba. Mele ya kukia tufanye hizi kila mfano mitinge ni ya mzuri sana.
pale, sawa, tutaenda mu esprit ya bien pale tutaenda kabisa kani vile.
Si mitinge tumesikia na umetuambia tusikose mai, tusikose kura. Vraiment utajisikia tuko bien na baketuchunga bien, si bashene tunabaidia.
Kulikuwa wapunguze, kwa sababu raia tunateseka, tuko ndani ya vita, hakuna kitu tuko na, hakuna kitu kinaendelea na hakuna kitu tunafaidika mambo yote, sio ndio tunateseka. Kumbe kama wao kama vile viongozi wakuwe na kitu wanaita ndani ya Kifaransa humanisme, yaani utu.
Umutu.
Unasikia, wajue kama wako naongoza watu waongoze wanyama, na kiongozi anakuwa mzuri ni wakati anasikiliza raia, lakini kama anafanya kivyake binafsi, raia inavunjika moyo.
Sana.
Ni hivyo.
Meya wa mji huu Katembo Ndalieni akipongeza wakazi kwa hatua nzuri ya wakazi kujitetea moja kwa moja.
Hii kukaribia population njo itamaliza crise de confiance entre sie viongozi na nyie population. Ni kweli wakati tumefika hapa watu walikuwa naoga M23, watu walikuwa naogopa, lakini leo tumemultiplier ma rencontres, tumeshuka chini kuongea na population, na leo population na comprendre kama hakuna shida, na ili ndio tuko natumika kwa sababu Kongo ni nchi ya kwanza kudunia. Wakati unakuta sababu siku zamani unasema niko na shida, lakini ile kitu na hapa tuko natumika kwayo kusudi mcomprendre kama hii jeshi, hii uongozi ni uongozi wa peuple. Kwenye tulianzia kiwanja Kipindi, Kanyabayonga, Kirumba, Kamandi, kule hakuna shida, lakini hapa ndio maana tuko na wakaribia tuwaoneshe nous sommes venus vous servir, tuko watumishi wenyu. Kuhusu problème ya courant, Ni kweli hapa tulikutana désordre, hapa tulikutana absence de l'État, l'État ilikuwa haiko na ilikuwa haingaikie population, lakini tuko na jikaza kurudisha ordre mkila secteur ya maisha ya Bagomatraciens.
Teo Ruremesha ni kiongozi makamu wa mobilization na recruitment kutoka ofisi za gavana Kivu Kaskazini.
Kwa ukweli bwana journaliste, nchi kwa kuijenga inaomba umoja. Nchi ni taifa, taifa inaomba watu kuvumiliana, watu kuchukuliana. Wewe kama unafanya kilimo, mimi nafuga ng'ombe, mimi ni mwalimu, mimi tunaenda tunasaidiana na tunajiunga pamoja kwa kujenga taifa. Taifa sio ya mtu mmoja ama ya kabila moja. Watu wanapasha jitia pamoja, malugha tofauti, madini tofauti, lakini wote wanakuwa na mwelekeo mmoja. Ndivyo watu wanajenga taifa.
Mpango gani unao katika hii kuweka maridhiano ama reconciliation ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu?
Tuna mpango mzuri. Chama chetu cha FCM 23 kina mpango mzuri sana kwa kuweka reconciliation. Unaona nchi imebomoka, armed groups zimekuwa mingi, vikundi vyenye kubeba silaha vimekuwa mingi sana, na kila kikundi kinakuwa cha kabila fulani. Sasa kwa kubomoa hivyo vikundi, inaomba tukamate wao vijana, lakini na makabila zao zote tuzitie pamoja, watu wasione tena mtu kama Mutusi, kama Muunde, kama Munyanga, kama Muluba, kama Mukongo, lakini tuone mtu kama Mkongomani, kama binadamu ambaye ameumbiwa na Mungu kwanza, na ndivyo tutajenga nchi yetu.
Kwa upande wake Daniel Muderwa, kwa sasa AFC M23 haitakubali tena mambo ya ukabila, haswa mikutano ya kikabila eneo zao.
Sisi chama chetu cha AFC M23 hatutaki vikundi vya makabila, kwa maana vile vikundi vya makabila vinatumika kwa faida ya kabila yao peke yake. Tunatizama ya kwamba faida za nchi zinasahaulika. Watu wakifikiria makabila wanasahabu faida ya maendeleo ya nchi. Ndio maana tunasema mkongomani aungane kama mtu mmoja kwa maendeleo ya nchi ya Kongo. Hapana watu kufikiria kabila, inarudisha nchi nyuma sana.
Sasa mna mpango gani kupiganisha hiyo?
Tuna mpango wa kufanya hotuba kwa raia, tufundishe raia kila siku. Tutashuka ndani ya makata, tuko ndani ya hiyo mpango toka tulikamata mji wa Goma, ya kushuka ndani ya makata na kuendelea kuhubiri raia kuishi umoja. Hatutaki kutengana, kwa maana tukiwa kitu moja na lengo moja, nchi yetu itasonga mbele.
Lakini hii tabia zilikuwa zimekuwa hapa nous ressortissants de je ne sais pas de Minembwe, Butembo, Katanga, wapi. Sasa hii mtawezaje kuipiganisha?
Hiyo tabia ndiyo ambayo tunakia kupiganisha, kwa maana hiyo tabia ndiyo inaleta vita ndani ya Kongo. Unatizama kuna makazi ambazo zilikuwa zinaundwa kwa kabila fulani. Kama hauna ile kabila, kuna madivision zilikuwa hapa Goma. Ukiwa hauna ile kabila, hawatakukubali kuingia ndani ya hiyo division. Hiyo mambo tunayakatala. Mkongomani wote mahali iko na ile haki ya kutumikia nchi yake, awe na kabila gani, akikuwa na zile uwezo za kufanya hiyo kazi, sisi chama tunamupa hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi, asaidie maendeleo ya nchi, pahali pa kufikiria kabila.
Leo uko
Fikiria kabila inarudisha nchi yetu nyuma sana, na inasababisha vita inaendelea kudumu ndani ya nchi yetu, maendeleo yanakosekana kabisa.
ndio, leo uko Virunga.
Ndiyo leo niko Virunga.
Kwa nini umekuja Virunga?
Tunakuja Virunga kwa ile mfululizo ya mahubiri ambayo tunafanya. Tunafanya mahubiri kufundisha raia upendo, kuishi pamoja na kuambia raia mchango wa usalama inatokana na wao pia, walete mchango yao, wataje wale wabaya ambao wanajificha ndani ya raia, kutaja hasa wale vijana wazalendo ambao walipewa silaha kwa kutatiza raia. Tunawaambia wataje hizo silaha tunazitaka. Wale ndugu zetu wazalendo ni ndugu zetu, sisi hatuwakatae wala wakajitoa kwetu, hatutawafunga. Wakitaka kuingia kwa jeshi wataingia kwa jeshi kwa uhuru, na wakitaka kuingia ndani ya maisha ya kiraia tutawafunza kidogo, alafu tunawarudisha ndani ya maisha ya kiraia. Wa FARDC wale ambao tulikuwa tunapigana nao sio adui zetu, tumesha kuwashinda kwa vita, sasa wanajificha ndani ya manyumba. Tunawaambia wakuje warudishe zile silaha ambazo Leta usalama mdogo, tutawapokea na kuwaweka ndani ya jeshi yetu. Tunawafunza jeshi nzuri, jeshi ambayo inajua kulinda raia na kulinda mali yake. Tunasema ya kwamba wa FDLR, wakimbizi wa FDLR wa Nyarwanda sio Wakongomani. Wale wa FDLR njia yao ni moja, ni kurudi kwao Rwanda, tukiheshimu hiyo mikataba ya Umoja wa Kimataifa. Wakipita kwa HCR tunawarudisha kwao Rwanda, huko pia wasaidie maendeleo ya huko, kwa maana tunapenda Afrika isimame na maendeleo ya Afrika kwa nchi zote majirani, tupeane amani.
Ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kufuata MTV1 Online kote ulipo duniani.